Nawavulia kofia wana kamati na wana kijiji ambao walitangulia serikali na uongozi, wakaweza kutoa changizo zao wenyewe, wakaniomba niwasaidie. Niliwasaidia na matingatinga, nimewasaidia kihali na mali, kwa sababu kuna hata fedha ambazo nimetoa kusaidia katika hizo changizo. Na hili jambo ambalo wakazi wa Aldina Internet mpaka Wanzai limeleta changamoto ama mwamko, kwa sababu hapo ambapo ndio kumeweza kusukuma serikali yetu ya kaunti. Sasa hii barabara ya Aldina Mikanjuni ishaanza kutengezwa, na nimesema kwamba tunataka zile tinga za kaunti zikuje hapa kwa mwezi mzima. Barabara kama hii ambayo inatoka katika ile main road Aldina Mikanjuni zitengezwe huko. Kwa hivyo tukiwa hapa bado kuna barabara zingine ambazo ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili tutazikarabati kwa pamoja. Iwapo mtu atakuwa anatumia barabara kuu, wakati anaenda nyumbani aweze kuenda kutembea kutoka huko mpaka majumbani kwao inakuwa ni ngumu kwa magari na hata kwa wenda miguu, na mara nyingi zinasababisha ajali. Kama mlivyoambiwa, kiini kikubwa ni mama alianguka na pikipiki, akaanguka kivyake, mtoto wake kivyake, pikipiki ikaanguka kivyake. Hiyo ndio sababu. Kwa hivyo ajali nyingi huwa zinapatikana. Si hata uko kwa gari, kwa pikipiki unaweza pata ajali hata kama watembea kwa miguu, maanake ukiteleza unaanguka, unaumia. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya athari ambazo zinapatikana kwa barabara ambazo ziko katika hali duni, na tumechukua jukumu hilo. Tunasema hizi barabara zote ambazo ni feeder road tutazikarabati, tuziweke maram na tuhakikishe kwamba siku za usoni, inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, tukipata pesa za kutosha tuzi upgrade to Cabro standard.
Kwa majina naitwa Morris Odero. Shida zetu hapa ni hii barabara ambaye watoto wanatumia, wamama, mabibi zetu, wazazi wetu na sisi wenyewe tukienda makazi yetu. Ndio maana tulikuja pamoja tukaanza kuchanga ile kidogo iko. Nataka kushukuru wakaaji wa hapa kwa ile mmoja wao. Nataka kushukuru kiongozi Bwana Thoya ambaye ni MCA wa Mikindani, ambaye wakati tumekwama amejitolea na kutusaidia na equipments ambazo alikuwa anatumia kwa barabara zake katika zile mradi zake za Mikindani na kutusaidia kulima hii barabara. Nataka tena kumpongeza kwa kujitolea kutusaidia na materials ambazo tulitumia kuanza kutengeneza hii barabara. Hivi sasa tumehakikisha tumetenga lori karibu 10 ambaye tumepata tayari, tumeanza kumwaga vile mnaona hapa nyuma yetu, ili tutengeneze hii barabara ianze kupitika. Sana sana pia nataka kushukuru viongozi wa hapa, hata kama wengi wao hatujaona, kwa kutupatia ile motisha kuendelea na hii kazi bila fitina yoyote. Kwa sababu vile tulikuja pamoja tulisema hatutaki mambo ya siasa kwa sasa. Sisi sio wakaaji ambao watabeba makaratasi kusema haki yetu, lakini tutafanya kazi yetu kulingana na shida zetu.
Aya, kwa majina naitwa Lilian Wawira, mimi ni mkaaji wa Aldina. Hii barabara imekuwa kero kama mimi mama, najua tabu yenye tunapata watoto wetu wakienda shule, na hii barabara imekuwa kwa muda. Tunachagua viongozi hawapatikani. Sasa kama sisi wenyeji na usaidizi kutoka kwa Mheshimiwa Thoya, MC wa Mikindani, tumeungana na tumeamua tutaweza kutengeneza hii barabara kwa usaidizi wetu ili tukaweze kupata, ili sababu sisi ndio tunaitumia, tutang'ang'ana na tutaitengeza ili hata viongozi wetu wenye hawapatikani kwa saa hii wajue sisi umoja wetu na kupitia usaidizi wa Mheshimiwa Thoya na wakaaji wa Aldina tutaweza kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu.
Kwa majina ni Granton Mwamburi. Tunashukuru siku ya leo tunaona kuna mradi unaendelea wa barabara hii ambayo imekuwa kwetu sisi tatizo lililo kubwa, kwamba hata mtu wa miguu hapiti kwa sababu ya matope wakati mvua imenyesha. Wacha pikipiki ama magari, mtu mwenyewe kupita kwa sababu ya udongo upande huu, ushapata maji mtu anazama.
Inakuwa ni shida. Kwa hivyo wakati huu tunafurahi kwamba wakaazi wa mji huu wameungana, wako pamoja, pamoja na wengine wafadhili, ili kushirikiana kumaliza hili tatizo. Mradi huu umeanza, unaendelea vyema, tunashukuru.